Nani?
Mimi wananiita Swift Electronics.
Oh, wewe kwa ni kama nani?
Oh, Swift Electronics.
Kwa hawa mimi ni nawasupport kama senior manager.
Kwa kweli.
Oh, yeah.
Okay.
Kwa hiyo nimeanza nao hivyo kwa sababu niliwakuta hawana mtu ambaye anawasupport.
Oh, yeah.
Kwa hiyo for the time being, ina maana tutaenda nao taratibu. Kama kuna wengine ambao wanataka kuwasupport pia tunaweza tukaungana ili tuweze kuwainua.
For real.
Okay.
Okay.
Ni kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi? Kwa sababu mimi naamini wasanii ni wengi sana ambao waga pengine wanakuja kwako as the bro ambaye una experience, lakini ukaamua kuwachagua Wakweli Classic. Nini ambacho pengine wanacho special zaidi ya wengine?
Kwa kweli, kiukweli wako vizuri na ni wasanii ambao tofauti tu na kwamba wanachipukia, lakini wana kitu fulani very talented.
Okay.
Hata ukijaribu kusikia nyimbo zao baadhi walizozitengeneza, una feel kabisa kuna kitu ndani yake.
Kweli kabisa. Yeah. Kweli kabisa.
Yes, sure.
Okay.
Okay.
Unajua sometimes ku manage ama kuongoza kundi kama hili waga ni changamoto sana, kwa sababu mwisho wa siku kundi kila mtu waga anakuaga na maneno yake ama waga na mtazamo wake, na mnavyojaribu labda kutengeneza project yoyote, pengine mtu anaweza asikubali, wewe akaikubali. Sasa wewe as a manager, as a senior manager, unawezaje kumanage kundi la hivi? Kwa sababu mwisho wa siku waga kila kitu kina changamoto zake, lakini pia tunaomba utuambie changamoto ambazo waga unakutana nazo wakati unawasimamia vijana.
Of course changamoto kwenye kila jambo zipo, lakini kwa mwanzo huu bado hazijawa nyingi. Kwa hiyo tunaendelea kujipanga na kuendelea kutoka from here kwenda juu. Kwa hiyo tutakapokutana nazo changamoto tofauti tofauti, ndio ambapo tutakuwa tunajiandaa nazo.
Okay.
Na nini hasa niseme kama ndoto yako kubwa ambayo unaiona kwa hawa vijana ambayo wewe waga ukilala unaiwish kabisa kwamba siku moja nitakuwepo pale?
Of course mimi na wish siku moja waweze kuwa wasanii wakubwa na waweze kutambulika pia.
Oh, for real.
Yeah, ndio maana tunawasupport, tumekuja Global 255 kwa sababu tunajua ndio source na ni sehemu pekee ambayo inaweza ikawa boost up.
Yeah. Sawa sawa.
Okay.
Yeah, big time.
Sawa sawa bado.
Labda kama una chochote pia cha kushare na fans ama mashabiki wa Wakweli Classic ambao wanacheki sasa hivi show, pia unaweza kuzungumza.
Yeah, sure. Wakweli Classic wako vizuri sana na tuzidi kuwa support na wana nyimbo zao ambazo big time mtaziplay na wataweza kuzisikia kwa sababu wao wenyewe nyimbo zao wanajiuza direct.
Yeah, for real. Yeah.
Ukizisikia yani you feel that.
Yeah, for real, for real. Ni branding kabisa.
Yeah, big time.
Yes, brand.
Yeah, nashukuru sana kwa time ya. Yeah, so okay.
People, yeah man. So time yenu bwana, naenda kuperform ngoma ya Singeli ambayo umeimba. It's a brand new joint, ladies and gentlemen, king and queens.
Yo man, we got Wakweli Classic in this motherfucker building.
Yeah man, kwa mara ya kwanza kabisa. Yeah man, yeah man, yeah man. Che che che.
Check this out.
Oh yeah, yeah.
Let's go.
Yeah.
Oh yeah.
Habari gani mwanangu? Na jambo langu naomba mnisikilize.
Wait.
Habari gani mashemeji, nina neno langu naomba mnisikilize.
Habari gani mashemeji?
Ilibidi tutoke, tutoke, ila sitoweza ndugu zangu, kila kona kuna tope, tope, na siendi kokote kokote. Mvua ina raha yake, sometime ina kero yake. Raha ya mvua uwe na game, kero ya mvua uitwe shem. Raha ya mvua uwe na game, kero ya mvua uitwe shem.
Kero ya mvua uitweshe, mvua na jua.
Kwani wewe Bwana jua ni kipi muhimu kwako wewe? Bwana jua ni kipi muhimu hapo ulipo? Bwana jua ni kipi muhimu kwako wewe?
Ni kipi? Kati ya mvua na jua bora nini?
Bwana jua na kipi? Bora mvua,
Kati ya mvua na jua bora nini?
bora jua,
Kati ya mvua na jua bora nini?
bora mvua.
Ukiona mvua imenyesha jua kuna watu wameroa. Na jua likichoma sana jua kuna watu wanapepewa.
Jua kuna watu wanapepewa. Hey. Jamani joto,
Dar es Salaam joto sio kitoto, ni changamoto.
hey, ni chakitata
Kuvaa dera so kazi, kazi kushikilia dera.
kazi kushikilia dera.
Awe Majuma nipe,
Alo tena, nipe tena,
Majuma Saura,
Saura tena,
we Majuma nipe,
Yeah.
nipe tena,
Mwajuma Saura,
Nasema Saura tena, kwani wewe Bwana jua ni kipi muhimu kwako wewe, Bwana jua ni kipi muhimu hapo ulipo, Bwana jua ni kipi muhimu kwako wewe, Bwana jua ni kipi muhimu hapo ulipo.
Yo, yo, Buda T.
Yo.
Yeah.
Na nyie kuhusiana na project yenu ya Mvua na Jua pia inapatikana wapi na wapi pia?
Mvua na Jua ni kwamba kizuri kwamba Dar es Salaam kila kitu iko hivi, kwa kila kitu yani kwamba unaweza ukaipata popote unapohitaji.
Kwenye digital platform, yani nikimaanisha popote kote, kwa sababu kuna mitandao kama Tidal, ukiachana nini, kuna kote imefika.
Popote. Popote, duniani popote. Kote. Yeah.
I say imetisha sana. Na katika upande wa digital ni nani ambaye anawasimamia? Kwa sababu tumeona wasanii wengi pia imekuwa ni changamoto kukamilisha ngoma kuwepo kwenye digital platform zote. Nyingine zinaishiga YouTube, Audiomack, Boomplay, Spotify mwisho. Lakini kuna hii nyingine kama Tidal, Deezer na mingine mingi. Imekuwa ni changamoto. Sasa nyie mmewezaje kuwepo yote hiyo?
Shout kwa mwanetu anaitwa Cool Music.
Oh, Cool Music.
Anahakikisha kila jambo linaenda vizuri.
Oh, okay.
Nyoka, yeah.
Okay, sawa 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 sawa. So kwa mipango, kwa imebaki miezi miwili mwaka uishe hivi, yani uko tuko kwenye kona mwaka kuisha. So kitu gani ambacho mtaachie baada ya hii project ya Mvua na Jua au mpaka mwakani tena?
Hapana, Kufanya hivyo.
Vitu vipo vingi.
Ngajua labda hii inatembea kwa sababu imebaki miezi miwili nini inaisha.
Tunafahamu mashabiki zetu wana akili sana sisi. Wanataka kuendelea kutusikiliza. Kwa hiyo mpaka mwaka unaisha lazima tutakuwa na jambo letu. Kwa hiyo wasikonde, wazidi kutupa masikio, wazidi kusubscribe account zetu. Tunajulikana kama Wakweli Classic kwenye account zetu za YouTube. Wasubscribe, wa like. Unaona tuna nyimbo mpya pale. Unaweza kaingia wakashare, umeona? Tu support ili muziki uweze kufika mbali.
For real, for real, for real. So na nyie chochote pia cha kushare na mashabiki zenu kwa sababu time yetu kidogo inatuacha.
Oh. Ndugu zetu mashabiki, sisi ni wanenu, ni familia yenu, ni kaka zenu, ni familia yenu. Kiujumla sisi tumejitoa kwa ajili yenu.
For real.
Usubiri vitu vizuri kutoka Wakweli Classic. Tumejipanga vizuri na tuna nyimbo nzuri nyingi za tofauti tofauti. Wasifikirie singeli tu, tunaweza kufanya kitu kingine kikubwa zaidi. Kwa hiyo wategemee muziki mzuri, muziki mzuri.
Okay.
Wala wasiwaze hata kutegemea na taarabu, yani
Lakini wanaruhusiwa pia kutoa maoni.
Yeah.
Yeah, wanaweza wakatoa maoni kwa labda kama kuna kitu labda wanatamani kiongezeke kwetu pia. Sisi tunapokea comment zote.
Tunaruhusu maoni.
Tunaruhusu maoni, yeah.
Okay, basi sawa. Tunashukuru sana bwana Ukweli Classic kwa time yenu pia, safari yenu ya music tunaiona, lakini pia mnafanya vizuri in short. Hata mimi pia nimesikiliza hii project ya Mvua na Jua na ile mara kwanza nimeona kabisa kuna growth, kuna utofauti wa mara kwanza na pili, kuanzia katika uandishi, melody, ubunifu, hata pia aina ya uchaguzi wa beat kidogo kama imechangamka hivi, singeli imechangamka, so ni kitu kizuri sana ambacho nimekipenda kutoka kwenu.
Yeah, kweli,
Yo boy.